Samwe, fahari ya Tanzania.
Mkurugenzi mtendaji wa JOASAMWE Investment Company Limited inayojishughulisha na utengenezaji wa Sellotape iliyopo eneo la Sido Industrial Nyakato wilaya ya Ilemela jijini Mwanza, Bwana Kapocha Masatu amewashukuru mamlaka ya usajili wa makampuni na biashara BRELA kwa kuendelea kurahisisha huduma zao katika usajili wa makampuni hapa nchini. Bwana Masatu amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mara baada ya kukamilisha zoezi la usajili wa kampuni yake, huku akiomba huduma hiyo isiishie jijini Dar es Salaam bali uongozi uone namna ya kuwafikia watu waliopo maeneo ya mikoani kwa lengo la kuwawezesha wengi kusajili makampuni yao na biashara zao.
Kwa majina naitwa Kapocha Makongoro Masatu, na mimi nimetokea Mwanza na nimepita mitaa hii, mitaa ya Kariakoo, nikakuta kuna zoezi la BRELA linaendelea kusajili na kuhudumia Watanzania wenye mahitaji ya kusajili kampuni zao na wenye mahitaji ya kulinda logo zao. Mimi nimepita hapa, nimekuja kulinda brand yangu, logo yangu ya kampuni yangu ya JOASAMWE Investment ambayo tunajihusisha na uzalishaji wa sellotape nchini Tanzania. Tuko Mwanza na tayari kwa kweli wamenihudumia vizuri. Nimepita hapo wamenihudumia vizuri.
Mbali na hilo, amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyowajali Watanzania na kuwahamasisha juu ya usajili wa makampuni na biashara zao kwa maslahi yao binafsi na taifa la Tanzania kwa ujumla.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kujali Watanzania na kutoa hamasa kwa Watanzania ili waweze kusajili kampuni zao na waweze kulinda brandi zao wenye kampuni zao. Kwa hiyo ninaiomba serikali ili zoezi liwe endelevu na ili zoezi pia liende mpaka mikoani, lisiishie tu Dar es Salaam hapa. Kwa sisi ambao tuko mikoani huko tulikuwa tunahitaji huduma ya BRELA itufikie pia.
Hivi karibuni katibu tawala wa wilaya ya Ilemela jijini Mwanza, Mariam Msengi, akizungumza katika moja ya warsha iliyofanyika jijini humo, ameshukuru kampuni ya JOASAMWE kwa jinsi inavyojitoa na kutoa ajira kwa vijana walio wengi hapa nchini, hususan katika jiji la Mwanza, huku akiwahamasisha kuendelea kuichapa kazi kwa bidii na kuwa wazalendo kwa taifa lao.
Tunawapongeza sana kiwanda cha JOASAMWE. Ni fursa kubwa sana kwa wananchi na wakazi wa hapa, tutaweza kupata huduma bora, vijana wetu wataweza kupata ajira. Ni furaha na heshima kubwa sana kwetu. Tutaendelea kuunga mkono jitihada zote zinazofanywa na wazawa ambao ni wawekezaji maeneo mbalimbali. Wito wangu kwenu, endeleeni kuchapa kazi, muwe na uzalendo na bidii katika kufanya kazi zenu.
JOASAMWE oye!